Kwamba watu zaidi ya 1,000 wameathirika katika eneo la Kaptebwa, Nakuru Magharibi kutokana na mvua inayoendelea kunyesha nchini.
Na waathiriwa hao wakipata hifadhi ya muda katika kanisa la Kaptebwa Baptist, huku baadhi ya sehemu za ardhi katika kaunti hiyo ya Nakuru zikiporomoka.
Na Evans Asiba aliwatembelea, hii hapa taarifa yake.
Hii ndiyo taswira ya eneo hili, ikiashiria kuwa mahali hapa si salama kwa makazi ya binadamu. Wakazi wa eneo hili la Kaptebwa, kaunti ya Nakuru, wakihamia mahali salama kufuatia mvua kubwa iliyochangia nyumba zao kupata nyufa na zingine kuporomoka.
Siku ya jana tulikuwa kazini na tukapata nyumba zimesink, haswa kama yangu pale ya mwisho ilisink kabisa ikaingia, hatujaweza kukomboa chochote. Kwa sasa hatuna mahali pa kuenda, tumekesha tu, hata tumekuwa kanisani.
Mimi mwenyewe niko na watoto wanne, sina vile naweza kujisaidia nao kwa wakati huu. Vile mnatuona tukiwa hapa hivi, tumeshindwa vile tunaweza kujisaidia ndipo tuweze kuondoka mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iweze kutupa usaidizi ili tuweze kujihukumu kimaisha yetu.
Ni taswira ambayo imeshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya kaunti hii ya Nakuru. Katika eneo la Ngata, vijiji vya Kamng'ei, Kabasis na Olivin, eneo bunge la Rongai vikipata maporomoko haya. Wadi ya Elementaita, eneo bunge la Gilgil, kijiji cha Kiambogo pia kimepata mipasuko ya ardhi.
Unajua si wenyewe kenye tunahofia ni uenda, unajua sasa hii barabara inaelekea Masinjeri hivi. Huwezi jua kama unaweza lala asubuhi upate Nakuru ilizama. Juu hata inastahili serikali wakuje wapime waangalie shida iko wapi.
Maafisa wa usalama na viongozi wakitaka wenyeji kuwa makini zaidi ili kuepuka maafa.
Iko fault line hapa. Ukienda kwa hiyo shimo ya maji almost some meters iko mashimo kubwa sana zimechimbika hapo kama mbili ama tatu. Sasa hizo ndio zimeleta shida kutoka hapo kwenda hivi mpaka huku chini inaonekana iko fault line. Hizi manyumba zimejengwa juu ya hiyo fault line, unaona zinaendelea kusinki.
My appeal is kwa wananchi. Kuna wananchi wengi hapa wameathirika na hiyo fault line bado inasonga. So tunawaomba, tunawasihi, tukiamua muondoke because the area is unsafe, tafadhali tushirikiane so that we can save lives.
Ni maporomoko ambayo yameathiri baadhi ya maeneo katika kaunti ya Nakuru. Sasa wakazi wakiwa na maswali mengi, je, ni lipi linaloendelea katika kaunti hii ya Nakuru? Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Nakuru, eneo hili la Ngata, mimi Evans Asiba.